Jina yangu naitwa Mchungaji Mure, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa Mungu mwema, nimemuona kabisa akinitendea mema, kuna maajabu. Nami kama vile tu nawaambiaga kila wakati, nataka tu niwakumbushe kwamba kuna kauli nilikata ya kufuata huyu Mungu mpaka tamati ya kila jambo. Bwana asifiwe. Manake nimejaribu mengi na kabisa, baada ya kuyajaribu yale nikaona kwa Yesu tu ndio bora. Haleluya. Yale mengine yote niliona na nikagundua yana mwisho, lakini kwa Yesu nikijishikanisha naye, hata kama ndio nitaondoka tu kama ilivyo kawaida ya mtu aliye na mwili na damu, lazima siku moja atalala. Nikiwa ndani ya Yesu, basi nikilala kama niko ndani ya Yesu, nina imani kwamba lazima nitafufuliwa tena. Bwana asifiwe. Hivyo basi nikahisi kama kuna mahali pazuri pakuwa ni pale karibu na huyu Mungu, manake hapo ni salama. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako, tondũ Roho nĩegũtuonia mwaki ũkirie gũitĩka, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine, ndikũmakio nĩ ũtonga kana kũrĩa na kũnyua, kũmakio nĩ ciũria Roho nĩanyandĩkaga, kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki mũikare mwĩkũraine, itiũtharia wiki na wĩici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Itiũtharia wiki na wĩici, ona ti kũragana, ona kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndio niko. Haleluya. Unajua kanisa, kama venye nimesema Bwana asifiwe, na nikatoa ushuhuda nikasema nimeokoka. Haleluya. Na wewe hauna la kufanya, ni kusikia na uamini hivyo. Bwana asifiwe. Lakini siku nyingine hapa nikasikia wakati tukiokoka, it is around I think 2 Sundays, past 2 Sundays, nikasikia wakati tukiokoka tulivyokimbia kwenye madhabahu na tulivyonyenyekea kwenye madhabahu wakati ule tukiokoka na tukatubu na tukakiri tumemkubali huyu Yesu. Haleluya. Na tukakuwa wazuri sana. Lakini ikawa kuna baada ya muda, what happened? Hello? Because I have done my research. I have done my research. Na hata kama siwezi jua sana, nimechunguza nikaona hata kama naweza kuwa labda sielewi sana, siwezi kuwa pia nakosea sana. Mahali tulikuwa huko mazishi siku ya Thursday, kuna mchungaji alikuwa akizikana pale. Yule mchungaji akihubiri, kuna mahali nilisikia akisema, sijui kama nyinyi mlisikia na mimi nikisikia, nikasikia mahali akisema kama kuna mahali kuna vita sana ni wapi? Oh, mlisikia pia nyinyi? Nikajaribu kufikiria, nikaona ama ni ukweli. Haleluya. Na nikaona hajadanganya sana mchungaji, Kuna kitu amesema na ni kama ni ya ukweli. Unajua wakati tunaongea kuhusu familia ikitajwa, kama uko na familia unaanza kufikiria nini? Familia yako kwanza, kama ni uongo mchungaji. Kwa hivyo kama ikitajwa kanisa, kitu ya kwanza unafikiria kanisa yenu, mahali ambapo wewe ni chairman, mahali ambapo wewe ni chairlady, mahali ambapo wewe unaenda kushiriki, unafikiriaga hapo kwanza. Ndio uangalie utoshanishe mambo uone kama ni ukweli ama ni. Nikakuta hata kwetu kuna watu wanachukiana kanisani. Kwa hivyo inaweza kuwa ni na wanachukia mpaka wanachukia wachungaji. You can imagine, anachukia mpaka mchungaji. Kwanza na kanisani mnachukiana na mnaonanaga siku moja moja tu, hata sio kama ule mnafanya naye biashara mnaraukiana kila siku, ama bwana yako mwenye mnaamukiana mnalala kila siku, asubuhi ametoka kwako, jioni anarudi kwako. Hata sio hivyo, yaani siku moja tu, hata ujue anaishi wapi, masaa actually, na mnachukiana, hata huwezi msalimia, hata huwezi sijui. By the way, na ukichunguza sana mlichukiana kwa nini, wakuta hakuna ni wana. Unajua huyu mwimbaji hapa mchungaji amesema tuliokoka odharia twahonokire patu oi nituwitigirite muno weishi kitu ya irungu jana niliibiwa, nilisikia vibaya. Ni mareke ngure Reverend Hwai, niliibiwa jana. Na siku mimi sikuibiwa ile ya kimabavu. Guy, mimi kama mtu akiibiwa nasikianga hivyo. Mimi jana nilisikia vibaya yangu yote. Mimi nilifanya hivi na niko na hiyo tabia. Nikaenda nikanunua kitu na 1000. Kitu ya mia ngapi? 200. Na nikapewa change. Na hiyo pesa yake nilikuwa nimetafuta na shida. Nikapewa change. Nikaweka hapa. Kwa sababu kuna siku fulani nilikuwa nimeweka, nilikuwa na trouser jeans, nilikuwa nimeweka pesa hapa. Sasa wakati nililipa gari, mtu aliona mahali nimerudisha nini? Change. Kwa hivyo wakati tunashuka pale town, kwa sababu kanjo wanaharakishaka. Unajua siku hizi ni kanjo wanashukishaka watu town. Kwa sababu ni kanjo wanaharakishaka, tumesukumana hivi, kumbe mtu ameniingia hapa. Amenitoa 3,000. Sasa hiyo nilikuwa nimepanga kununulia Edward na Wapoika chai baada ya kulipa rent. Tikaja bagere ndimuguragira gacai. Onani nende kindu. Sasa mimi nikienda kutoa hivi pesa niwanunulie kachai nikasikia sina. Aki nikapigia Reverend nikamwambia mimi nimeibiwa na nimesikia vibaya. Hiyo hata haikuniuma. Na ilikuwa 3,000 ya jana, ilikuwa 1,500. Aki iliniuma. Mimi nimelipa rent na 100. Inaitwa nini? Fare na 100. Sasa nimerudisha hapa 1500 mfuko ya mbele. Siekagi ya nyuma sasa juu niliporwa. Sasa sijui itakuwa naeka gani. Juu ya mbele ya nyuma niliporwa jana, niliporwa ya mbele. Sasa hata sijui itakuwa naeka gani. Guy, nilikuwa na t-shirt, sikuwa na shati. Guy. Mimi sababu niko na t-shirt sasa mkono iko hapa naked. Nikienda pale kupanda ile nini ya Wendani, kifuti bridge. Kasikia kitu imenigwaruza. Kashindwa ni nini? Kumbe ni 200 iko hapa. Nikasema hey, na nitapoteza pesa, nikarudisha vizuri. Lakini kurudisha nikasikia sijasikia ingine. Kushuka mbio mpaka mahali nimeshukia kwanza. Guy. Mimi nilipigia bibi yangu nikamwambia niĩ ndĩrakĩigua ũru biũ. Akauliza kwa nini? Ndakĩiywo pesa. Bwana asifiwe. Na ndĩraiywo nĩ ndereba tondũ nĩaranjũririe kuna watu wamemgongea gari. Dereva nani? Kondakta amemgongea gari, watu washukie wapi? Wendani. Na nilikuwa nimekaa hapa mbele. Alafu nikienda kushuka niuliza kwa nini nashukia hapa? Sasa nilijiuliza kwa nini aliniuliza hivyo? Na gari ilikuwa tayari imegongwa. Sio mimi nimefanya asisimamishe hapo. Sikia vibaya sana. Kwa hiyo mũndũ angĩenda kũnjiguĩra tha no anjikie ta matano. Tondũ nĩndĩraiywo nĩgetha ũnjĩre pole, sawa? Mũndũ anjĩre pole. Sasa nilikuwa nasema wizi, hauwezi iba kitu cha mtu irongo. Unasikia vibaya unasema mimi ni mwokovu siwezi fanya nini? Siwezi iba. Hata hauwezi ua. Umeokoka na ni sawa. Hiyo sikatai.
Lakini Yesu kuna kitu moja alisema wakati akienda, nimeenda na wakati nitarudi, Mchungaji Mwangi, nitajua nyinyi ni wangu kama nitawapata mkiwa nini?
Kitu kimoja.
Nataka nikuulize leo wewe, siulizi nyinyi, nauliza wewe. Saa hii Yesu akirudi atajua sisi ni wake, kwa sababu kukua sisi, wewe na mimi ndio tunakuwa sisi. Akirudi saa hii kanisani hapa God's Mercy Family, atajua sisi ni wake. Wizi kabisa hatuna hiyo, hiyo ni sawa. Odharia tumejaribu 100%. Hata hiyo ingine tumesema ni gani? Kuwa hatuwezi. Lakini upendo. Bwana asifiwe. Kanisani ndio unapata mtu anaongea mambo ya mtu na hajui hata anaishi aje. Hamjui. Kama mahali tulikuwa tunaulizana na wachungaji, kama unanijua, ukakuta hata unajua 1% peke yake. Kanisani ndio utakuta mtu anajua kwangu naishi aje, na wakati alikuja, alikuja hapo nje, hata hakuingia ndani. Ajue kama anakaliaga stool ama sofa set. Lakini anajua kwangu. Unaweza mwambia nini? Kanisani. Halo. Sasa hebu rudi pale wakati ukiokoka. Maanake ni kuguswa uliguswa. Bwana asifiwe. Wakati mmoja Yesu akiwa anatembea kule Bethsaida, watu wakamletea mtu alikuwa kipofu. Na yule kipofu wakamwambia, tunaomba umguze huyu macho aweze kuona. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akaguza yule kipofu macho. Alipomguza macho akamuuliza, je, unaona? Haleluya.
Hallelujah.
Wakati huo ambao tuliokoka ni kuguzwa, tuliguzwa. Bwana asifiwe. Na tukaulizwa kama tunaona. Sisi tulisema yeye tunaona. Na ikakuwa basi. Unajua Yesu akikuuliza unaona, umwambie unaona ni hivyo. Si yeye alikuwa anakuponya uone.
Hivyo.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaguza yule kipofu macho na kipofu akasema naona, lakini hapo ndio hatujaifika. Hapo pa lakini hatukufika. That is why warumwo no tiguo tukana guoko hawa aya maikaire guku thiĩ ndĩrakuorota no ndĩrauga inyuĩ ona tigana inyuĩ tukana ithuĩ.
Lakini.
Angĩkorwo no nyite mũndũ macati nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, ti niĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, ĩ niĩ ĩkorwo nĩ niĩ rĩu shetani ashindwe. Manake okoka ndio, lakini kuna kashida kalibaki ama iko namna gani? Haleluya. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Jaribu kidogo, ukanyage kidogo, ukanyage kidogo area ya mtu ambaye ni hawa wameokoka, hawa wenye kila mtu akisimama hapa naitwa Wakoi na nimeokoka. Mimi natajaga wenye najua nikitaja hawezi kasirika. That is why sikutaji, usishindane ukisema anatajaga hiyo Wakoi. Sasa kama nikikutaja itakuwa ni shida. Unajua umeokoka, lakini nasema nikikutaja itakuwa shida. Jaribu tu kidogo ukanyage laini ya Mwangi. Huyo mwenye anasema ameokoka anahubiri kidogo tu kanyage laini ya Mwangi. Wakati mchungaji Mwangi, na wewe ni mchungaji kabisa, mtu alikuja na kuingia pale na madharau, ukiwa umeendesha mwokovu muhoroki biũ mũtungatĩri ũgĩũka ũkĩigĩrwo kĩmatharau ũguo, reaction ĩyo inafanyaka tujue kana nĩ ũrona kana ndũrona. Nĩ ma nĩ ũhutirio maitho, ni kweli umeguswa saa ingine mlikuwa mnanisamehe nikitumia Kikuyu. Mimi ni Mkikuyu. I am a Kikuyu by origin. Bwana asifiwe. Huyo mwenye wewe ni mwokovu kabisa na uliguzwa ni sawa na ukaanza kuona. Haleluya. Lakini Bwana asifiwe. Wakati jambo lilifanywa fulani hapo kwa laini yako, ikafanywa kabisa, ikawa umechunwa, hiyo reaction hiyo Hiyo ndio inafanyaga tujue kama uliguzwa macho ukaona ama bado haujaona vizuri. Yule jamaa akaulizwa na Yesu, je, unaona? Mchungaji Mwangi, Marko ni 8 mstari wa 22, twende pale baba. Na kama mchungaji Maina uko hapo unaweza soma.
Na ni katika kitabu cha Marko Mtakatifu 22.
Hapana.
Mark 8, kitabu cha Marko 8 mstari wa 22.
8.
Soma.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Ehe.
23 inasema hivi, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamweka mikono yake, akamuuliza, waona kitu? 24 Akatazama juu akasema, naona watu kama miti.
Wewe naona watu kama
Miti.
Haleluya. Can you imagine? Na by the way unajua mtu anaweza, by the way unajua mtu anakaa mti. By the way, mtu anakaa mti kama hauoni vizuri. Si ni ukweli? Si mtu anakaa, si mti inakuwa imejipanda hivi na hivyo ndio mtu akiwa amesimama amekaa. Na mtu ako na vitu kama mikono, so hizo ni kama branches. Ama sivyo mchungaji Mwangi? Kwa hivyo kama huoni vizuri, mtu unamuona akikaa nini?
Miti.
Hivyo ndivyo tuko hapa kanisani. Bwana asifiwe. Hatujaweza kuona vizuri. Na sisemi hapa tu kanisani. I am talking like that. I'm saying of kanisani because tuko kanisani. Haleluya. Lakini naomba naongea kukuhusu wewe binafsi. Wewe binafsi, wewe ambaye uliguswa na Yesu na ikakuwa kwamba sasa umesema unaona. Haleluya. Wakati uliona watu wakikaa kama miti na wewe ukaridhika. Haukutaka kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hatukutaka tuone vizuri. Kuguswa tuliguswa ndio na tukafunguka macho. Sasa sijui kama tulikuwa overexcited. That is why hatukutaka tuone vizuri ama tulijidanganya tunaona. Bwana asifiwe. Jamaa akamwambia, mimi ni kweli naona, lakini naona watu wakikaa kama. Akamwambia nini mchungaji? Ama akafanya nini? Yesu akafanya nini?
Kitabu cha Marko 8 mstari wa 25 nasema hivi, ndipo akaweka tena mkono yake juu ya macho yake,
Ndipo akaweka tena mkono wake juu ya macho yake,
naye akatazama sana,
naye akatazama sana. Biblia nyingine ikasema, mchungaji Maina, yako 25 ikasema naye
akawa.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi.
Oh, akaona vyote. Kwa hivyo kama ni mtu akamwona akiwa, kwa hivyo kama ni mti akaona ukiwa, kama ni ile akaona ikiwa. Wacha nikwambie kanisa, lazima tukubali tuguzwe tena. Lazima tuambie Yesu atuguze tena. Hiyo alituguze ilikuwa ya kwanza na bado hatujaona clear. Haleluya. That is why ukitukana lazima utukanane. Hello. Wewe twendagwo ngui kayo ngui ndiaragia na mundu. Ako mundu ucio to nginya gwite onawe ngui. No ni aka ngui ndiaragia. Ngui yaragia na ki? Ũrandora atĩa? Kaingĩ kũrora ũkũrorete kũ? Ah, noki. Ingĩkũrora ũkũrorete kũ? That is why. Bwana asifiwe. Yaani kama okay, watu wanaweza kanyangana ndio mchungaji. Lakini kama Paulo anahubiri Yesu na John Mark anahubiri Yesu, hakuna kazi kubwa ya kufanya kusikizanisha Paulo na John Mark. It is so wrong. Na anajiita wokovu na tunahubiri injili ambayo tunafaa kupendana. Haleluya. Ni sawa kama tumekanyangana na Martin, dakika mbili chema ukituita pale ukitukalisha chini, hiyo story inaisha, tunasamehea.
Hallelujah.
Na sio kusameheana ya kujifanya. Haleluya.
Mwaka ujao umepandisha mambo. Na unasema umeokoka. It is wrong. And I told you the other day. Hallelujah. Hata kama Mungu anaweza kufavor, akupeke ile plot tunasema ni yako, hizo magari 20 zako, jina kubwa kwa nchi ni yako, ama ni, you will never change God's constitution. Hautawahi. Hata kama wewe ni nani, katiba ya Mungu hautawahi badilisha. Bwana asifiwe. Kama amesema sisi tutakuwa wake, akitupata tunapendana, it is exactly. Maana hakuna Biblia ingine atakuja andike baada ya hii ati sasa wacha niandike ile ya kumalizia. Maneno yote iko wapi? Iko hapo. Haleluya. Kwa hiyo kanisa, kama lazima mtu ajichunguze pake. Ukiona mimi kweli niliguzwa ndio, lakini nahitaji uguzo mwingine, ambia Yesu akuguze tena. Haleluya. Ili kanisa letu likuwe mzuri. Bwana asifiwe. I can tell you for free, kuna mtu hapa katika kanisa hii hawezi shika simu yake alipe rent hapa kwa sababu ya mtu tu mwingine. Huku usiseme ati huko nje, huku hawezi. Kuna mtu hata akishinda hapa siku ya soko, ashinde soko mpaka iishe, hawezi toa hata shilingi yake kwa sababu tu ya huo mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na unajua Biblia inasema, wacha niwaambie kitu moja. Let me tell you. Ili tuelewake saa ingine. Vitu zingine chairman, ni vizuri tunazielewa. Biblia, Yesu kuna mahali aliwaambia, jambo lolote mtakalokuwa wawili ama watatu muelewane kwa sababu yangu, nami nitakuwa wapi?
Hapo.
Yaani jambo lolote ambalo mtakubaliana kama kanisa la God's Mercy Family tumekubaliana ya kwamba kwa sababu hapa ni kukodi, tumekodi kila mwisho wa mwezi sisi ulipa. Hiyo ni kukubaliana na Mungu ako ndani ya jambo gani? Mimi najua hamtaki kusikia hivyo, but I must tell you. Hallelujah. Kwa hivyo sasa hii story ingine, hii kitu ingine, hii ingine unaongezea hapo, hiyo sasa ni yako. Hallelujah. Tunaelewana? Kama tumekubaliana kila wiki ya pili katika kanisa letu tutakuwa, kwa sababu sio kukuja, tulikuja tukatangaziwa. Wakati tulianza tulikubaliana ya kwamba tungependa kila wiki ya pili tukuwake na nini? Na soko. Hiyo iko hivyo tu, hakuna ati nini. Na by the way, for your information, wacha nikwambie sasa kitu. Ukikumbuka, ukirudisha fikira yako nyuma vizuri, ujirewind vizuri, hiyo wiki ya pili hauko unakosa pesa. I can tell you. Ukirewind vizuri tu hauko unakosa until the moment Mungu aliona, oh, kabisa wewe umekaidi, hauwezi kabisa toa. Sasa hizo za hiyo soko tunaishikia. Haleluya. Lazima tuambie Mungu atuguze tena. Haleluya. Tuliguzwa ya kwanza ndio kabisa, tuliguzwa na tukaanza kuona, lakini tunaona watu wakikaa kama miti. We need another touch. Haleluya. Lazima tuguzwe tena, tupende tusipende. Maanake tukiendelea kuona watu kama miti, tutakuwa ni kama tuko kipofu nusu na kuona nusu. Haleluya. We need to see things clearly. And church, in salvation, kama hatuoni mambo ikiwa sawasawa, ama hatuoni mambo, hiyo kuona sana yenye kutazama sana yenye inasemekana katika Biblia ya Kiswahili, kama hatuoni mambo vizuri, ni kumaanisha bado tuko na tumambo ambayo tumebakisha, bado hatujatoka kwenye tulikuwa kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio tutoke, manake ni kuguzwa, tuliguzwa. Lazima tuambie Yesu, touch us once again. Haleluya. Tuambie Mungu, kila mtu pake tu, lazima tuambie Mungu, hutia rĩa kerĩ ndige kuona marundurundo, nĩgetha nyone wega.
Ũhoro wa bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Mungu wetu awabariki na Mungu wetu awatendee mema.
Pigieni Mchungaji Muriithi makofi mazuri kwa ajili ya neno nzuri kwamba mtu akapatikana Yesu Kristo kama haoni vizuri na akawa anaona kama miti.
Hallelujah. God bless you.
Lakini kama unaniona vizuri, inua mkono wako juu. Kama unaniona vizuri, inua mkono wako juu. Kuna wengine wanioni. Hebu niulize swali. Kama huyu mtu hakuwa anaona vizuri, ni chuki ilikuwa ndani yake. Wale wananichukia, inueni mkono juu. Kuna watu wananichukia. Basi kama sioni nimeuliza mbaya, kuna watu wanachukiana katika nyumba ya Bwana. Wako hapa ama hawajafika?
Hajafika.
Wacha tuseme hawajafika.